Biashara wanaofanya kazi ya kuuza mapambo na wigi mjini Eldoret wanapinga mswada wa fedha unaopigiwa debe na serikali ya Kenya Kwanza. Wafanyabiashara hawa wanasema iwapo mswada huo utapitishwa bungeni, basi wengi watalazimika kufunga biashara zao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu John Wanyama.
Huku wafanyikazi wa humu nchini wakiendelea kupinga makato ya asilimia 3 ya mishahara yao, wafanyabiashara wanaouza mapambo ya kina mama mjini Eldoret wanapinga mswada huo. Wanasema iwapo mswada wa fedha utapitishwa jinsi ulivyo na ushuru zaidi kutozwa bidhaa hizo, basi hawatakuwa na lingine ila kufunga biashara zao.
Taxation is inakuja kuumiza biashara ndogo kama hizi zetu, na kwenye makucha ukiangalia nyele na everything that we use that is artificial inaongezwa tax.
Yeah, I think it will affect our businesses because if there's increased tax, it means there's less money in the pocket.
Bwana President, kumbuka ulikuwa na manifesto ilikuwa inasema utachunga mtu kutoka chini kwenda juu. Sasa tumeanza kuona ni kama mambo umesahau ya manifesto yako, ni either manifesto imepotea ama manifesto yako sijui imeenda vipi.
John Mwangi ni mfanyibiashara wa kutengeneza kucha za kubandika, wigi na bidhaa zingine mjini Eldoret, na tayari anasema gharama ya bidhaa imepanda mara tatu zaidi hata kabla ya mswada huo kupitishwa.
Unajua, when you look at our industry ndio imeemploy wale watu wako low, below the kada ya nchi, na we are keeping these young people busy, so tukiongeza bei ya hizi bidhaa inakuwa very expensive for us.
Comes to hair products specifically, mimi natoa nywele zangu nchi za nje, na kwa sasa hivi VAT imeongezwa, mafuta imepanda.
Kitivo ambaye hushughulikia masuala ya kuwapodoa kina mama anasema uchumi umedorora tayari, kwani gharama ya kununua bidhaa imepanda zaidi.
My word for the president is to consider hustlers. Come down again and listen to us. We are really working hard. We are really pressing. And when the taxes are so much increased, we are really pressed.
Ile setup ya Mwangi's Beauty pale imeandika watu zaidi ya 50, na wakati tunaangalia zaidi ya 50, those are direct dependent to this business. So ukiangalia wale wengine wenye wako indirect dependents ni wengi sana.
Wateja nao wamepungua, kwani bei ya ulimbwende imepanda mara tatu zaidi. Na je, wateja wana yapi ya kusema?
Hii finance bill hatujafurahia sana kwa sababu already kuna inflation and vitu zishapanda.
Ni kama serikali inataka kufanya biashara na mwananchi naye akose kufanya biashara.
This is 2000 and I'm barely doing anything on my nails, ni kupaka tu. And kitambo used to pay about 500 to 700, so imepanda sana.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.